Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, as you know kwamba sasa hivi maisha inakimbia sana au vibana. Kwenye muziki wa Bongo Flava kuna vitu vingi sana ambavyo always kila mtu anafikiria kuvifanya. Kumekuwa na mjadala wa muda mrefu sana kuhusiana na legend wa muziki wa Bongo Flava na wasanii ambao wanachipukia na ambao wako sasa hivi kwenye mainstream. As I told you kwamba H Baba ni miongoni mwa washikaji ambao always wamekuwa wakikosoa kila ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz since kipindi hicho. Unajua kulikuwa na malalamiko mwanzoni kabisa miaka 2015 kwamba Diamond Platnumz kaiba moja kati ya nyimbo ambazo alikuwa ameziandika H Baba na akaenda kurekodi au vibana. Of course H Baba amekuwa akiimba hicho kitu kwa muda mrefu zaidi, lakini hapo katikati, kumbuka, baada ya Harmonize kutoka WCB, H Baba alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa kuanza kumsapoti Harmonize au vibana. Lakini for this time around, juzi kulikuwa mfanyika na show moja ambayo ilikuwa ni show classic kinoma na iliandaliwa na Glam. Of course kupitia show hiyo Diamond alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliperform, lakini wacha nikwambie kwamba mtu wa kwanza kabisa kupost ambaye akampost Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa bana, wakati maswali yakiwa mengi sana kuhusiana na hichi ambacho alikifanya H Baba, yeye alipost kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa hili umeua, japo sikukubali, ila kama naanza anza hivi kukuelewa, of course hapa umepiga mwingi vibaya mnaongea sana Diamond Platnumz. Hii peji yangu sio ya kikundi. Of course aliandika H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way ni kwamba kama unakumbuka vizuri, Mwijaku pia ni miongoni mwa watu ambao waliposti, of course akaandika Mwambino aliupiga mwingi mwingi vibaya. Nataka nikuse nyuma kidogo, wakati sasa hivi H Baba anaposti, of course Mwijaku pia anaposti, wakati moja wa watangazaji nguli sana kutokea hapa Tanzania, namaanisha Bidazin, wakati yuko Clouds pia aliwahi kupost kitu ambacho alikifanya Diamond Platnumz kwenye show moja hivi ilikuwa online. Alifanya vizuri sana, lakini ilikuwa ni show moja ambayo watu walitafsiri kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya mpaka kaondoka Clouds baada ya kumsifia Diamond kwamba bwana mshikaji kafanya vizuri sana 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 kwenye moja ya performance za online au vibana. Walifanya washikaji wengi sana, lakini Diamond ilikuwa miongoni mwa watu ambao walifanya show hizo. So inawezekana H Baba sasa hivi akarudi upande wa Harmonize, na ukiingia kwenye ukurasa wa H Baba sasa hivi kawaunfollow watu wote, kamfollow Diamond peke yake. You feel me? Ndio kasema kwenye ukurasa wa H Baba na fuendelee kuona kile ambacho amekifanya kwa Diamond Platnumz. Mimi ni Soba Tanzania, of course, naenda kuenjoy kusikiliza na kusubscribe channel yetu wa kwanza kabisa kupata kile ambacho always tunakipost kupitia hapa.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.